Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo Bwana amenipa neema nikujie tena na ujumbe huu ambao nimeupa kichwa cha somo, usiache kutumia ulichopewa kwa hofu ya wanadamu. Usiache kutumia kile ulichopewa kwa hofu ya wanadamu. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, yuko msikilizaji mmoja mwaminifu wa chaneli hii na mwingine ndo kwanza naanza kusikiliza leo. Ninakuomba na kukusie Bwana, kafungue masikio yake ya ndani akaweze kusikiliza lile kusudi la wewe kumuumba na kumweka katika dunia hii ya sasa, na akasikilize kile kitu ambacho umekiweka ndani yake ambacho kwayo atatolea hesabu, akakitendee kazi pasipo kumwogopa mwanadamu awaye yote, katika jina la Yesu. Nguvu ya ajabu ikamwingia atakaposikiliza ujumbe huu, apate nguvu ya ajabu kuanzia sasa. Nimeomba na kuamini, amen. Usiache kutumia kile ulichopewa kwa hofu ya wanadamu au kwa kuogopa wanadamu. Usiache kutumia kile umepewa kwa kuogopa wanadamu. Acha nikasome kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 25 kuanzia mstari wake ni wa 24. Neno la Bwana wangu linasema, akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Tunajiuliza maswali mawili hapa kwa huyu mtumwa. Kumbuka ukisoma hapo juu kulikuwa watumwa watatu walikabidhiwa, mmoja kapewa talanta 5, mwingine kapewa 2, mwingine kapewa 1. Ukisoma hapo juu wale wawili hawakuogopa, walienda kuzitendea kazi talanta walizopewa. Mmoja akapata faida 5 zikawa 10, mwingine akapata faida 2 zikawa 4, yule watatu akaificha. Sasa huyu ndo tunaenda kumuongelea, aliyeficha huyo talanta. Maswali yake na visingizio alisema hivi, sikiliza visingizio: najua ya kuwa unakusanya usipotawanya, unavuna usipopanda. Anajua hayo. Yaani sikiliza, acha nisiende mbali kwanza. Acha tuangalie maswali. Cha kwanza, aliogopa. Tunajiuliza aliogopa nini? Anasema naliogopa nikaenda nikaificha. Hapa kuna fumbo. Aliogopa nini akaenda akaificha? Kitu gani kilimuogopesha? Swali la pili tunajiuliza kwamba huyu mtu hasara gani aliogopa? Ni hasara ya nini mpaka kaificha hiyo talanta chini? Sikiliza maswali yake na visingizio vyake. Najua ya kuwa wavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Ndivyo ilivyo hivyo visingizio. Hata walokole wa leo hawafanyii kazi talanta zao, hawafanyii kazi vipawa na kalama ambavyo Mungu amewapa, wakisingizia kwamba Mungu anawajua walio wake, atawaokoa tu, wataokolewa tu. Yani aliye wa Mungu ataokolewa tu. Kwa hiyo wanakaa tu wakifikiri wataokoka tu, yani wakifikiri vipawa vyao vitatenda kazi wakiwa wamekaa. Bwana amewapa vipawa vya kuponya wagonjwa, hawavitendei kazi, wanafikiri tu mgonjwa atapona tu from nowhere. Amesema mtawekea wagonjwa mikono nao watapata afya. Sasa hawaweki mikono kwa wagonjwa, wakifikiri vipawa vyao vitaoperate from nowhere. Yani wapo tu kwa wameficha, wamefanana na huyu aliyeficha ile talanta, akijua ya kuwa Mungu anavuna asipopanda, Mungu anakusanya asipotawanya. Kwa wameficha halisi. Lakini jambo la kwanza anasema naliogopa, nikaenda nikaficha. Nasi tunajiuliza aliogopa nini? Cha kwanza tunaweza kusema huyu aliogopa hasara. Cha pili aliogopa atapoteza. Jambo la pili. La tatu aliogopa kuzihakiwa na watu, akiwa anaendelea kupambania ili kupata faida ya ile kitu alichokuwa amepewa na Mungu, atadhihakiwa na watu. Alijiona hawezi kama wengine.
Lakini pia aliona hakutaka kufanya nini? Kujitosa kama wengine walivyokuwa wanajitosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wao pia walijua habari ya biashara kuwa kuna kupata faida na kupata hasara. Kuna kupata faida na kupata hasara, walijua. Kwa walijua hayo yote yanaweza kutokea. Lakini yeye alikata tamaa, akaona kuna kupata hasara. Kwa akaogopa magonjwa ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho alichoogopa. Na ndivyo nimekuambia kwamba usiogope kufanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa kwa hofu ya wanadamu. Huyu aliogopa hayo. Aliogopa kupata hasara. Aliogopa kudharauliwa, aliogopa kuziakiwa, aliogopa watamcheka. Na ndivyo ilivyo, mtu yote anayetendea kazi kile kitu ambacho Bwana ameweka ndani yake anachekwa, anadhiakiwa, anatukanwa matusi, ataambiwa mjinga huyu, ataambiwa mpumbavu huyu, ataambiwa atakufa masikini huyu, ataambiwa hana akili huyu. Kwa nini? Anatendea kazi kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kwa atatukanwa, atabezwa, lakini yule aliyefukia talanta yake chini ataitwa mjanja, ataitwa mwenye busara, ataitwa mwenye hekima, ataitwa mwenye akili. Ndio maana utakuta yupo kazini, yuko ofisini na ameokoka, hawezi kuwashuhudia watu waliokoka, walioko pale, kwa sababu ataita hapa ni mazingira ya kazi, kwa haitaki kuwashuhudia. Kwa ataitwa mwenye hekima, akifikiri Mungu amempeleka pale mazingira ya kazi ili kufanya kazi na kupata mshahara na kuondoka, pasipokujua kwamba Mungu amemweka pale ili washuhudie, akawe nuru mahali pale. Lakini atajifanya mwenye hekima, na huyo ndo atakayeonekana ni mtu mwenye hekima. Kwa nini? Ameficha talanta yake chini. Ataonekana ni mjanja, mwenye hekima, mwenye akili, kwa sababu ameficha talanta yake chini. Kwa anaogopa. Anaogopa nini? Anaogopa nikimwambia bosi wangu habari za Yesu Kristo nitafukuzwa kazi. Kwa hiyo anaogopa, anaificha talanta yake chini. Anasema kwamba nikimwambia huyu mpenzi wangu kwamba nimeokoka ataniacha. Kwa anaficha talanta yake chini. Anasema nikihubiri injili kwenye grupu hili ambalo tuko na waheshimiwa, maana hii ni grupu la kazi, nikiwaambia habari za Kristo watanilefutisha, watanitoa. Nikiwaambia habari za Kristo hawatanielewa. Kwa anaficha talanta yake chini. Kwa hiyo anaogopa. Anaogopa nini? Hasara. Anaogopa nini? Kuchekwa. Kuchekwa, anaogopa kuchekwa. Kwa hiyo nikiwaambia wale marafiki zangu wale kwamba nimeokoka sasa hivi nampenda Yesu, kwamba wataniacha mpweke. Kwa hiyo nani? Anaogopa. Kwa hiyo anasema nami naliogopa nikaificha katika ardhi. Ndio anasema mtumwa mbaya na mlegevu. Uliificha katika ardhi, umemwogopa bosi. Naongea na wewe, unaogopa kuchekwa, ndio maana umeacha kutumia kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na unajua kabisa wewe ni mhubiri wa Injili, unaweza ukaandika hata message ukahubiria kwenye grupu lako, lakini umeficha chini kwa sababu unaogopa bosi wako, unaogopa kuchekwa. Wewe ni mhubiri wa Injili pia, unaweza ukahubiri pia kupitia sadaka zako, lakini unaogopa kutoa kwa sababu watakucheka, watakwambia unapoteza hela, unapoteza mali, kwa watu wote watakucheka. Kwa hiyo ndio maana unaogopa, hutaki hata kushiriki. Maandiko yanasema naliogopa na kwa sababu hiyo nikaificha. Unafikia aliogopa nini? Aliogopa haya ninayokuambia. Aliogopa ugonjwa wa moyo. Najua unapohubiri Injili kuna kusemwa, kuna kutukanwa, kuna kuziakiwa. Kwa hiyo kuna maumivu pale unayapata. Sasa kama kuna maumivu unayapata, huyu mwenzetu aliogopa. Aliogopa hayo maumivu. Hakukubali kwamba hayo yampate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakutaka kujitosa kama wengine, kuingiza kwenye, unajua neno Injili ni sawa na biashara. Kama alivyosema, ni sawa na biashara kwamba lazima upate faida. Kwamba faida anaitaka Bwana ni kulingana na kile alichokupa. Yaani wewe alichokupa ndani kinatakiwa kizae. Na kila mmoja hajaletwa hapa duniani kuzurura, kila mmoja na kazi yake ya kufanya. Ndio maana akasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu katika kukirimu kwake. Kwa kuna wengine wameitwa kwa ajili ya kukirimu, wengine ni kubariki tu, ni kutoa katika kutoa kwake, kusapoti injili katika kusapoti kwake bila kujihurumia. Wenye kuhubiri injili katika kuhubiri kwao, wenye kuonya katika kuonya kwao. Sasa wewe unapoogopa na kuficha chini ya ardhi kwamba unajua eti Mungu watu wataokolewa tu. Yesu alikufa msalabani, akafa, akazikwa, akafufuka. Kwa hiyo wataokoka tu wenyewe tu. Unapotea. Unapotea. Watu hawaokoki kwa staili hiyo, hawaokoki wenyewe. Nasema hivyo, hawaokoki wenyewe kwa staili hiyo unayofikiria. Unapotea, unaficha talanta yako chini. Iko siku itatakwa hiyo. Na utasema ni hapa, watakwambia mkamateni huyo mjinga huyo, mkamateni, tupeni kwenye giza, tupeni kwenye giza la nje, huko kukawe na kilio na kusaga meno.
Kwa sababu alijua haya yote, lakini hakutendea kazi kile nimempa. Hakutendea kazi kile nimempa. Alifanya anayotaka yeye mwenyewe. Utakamatwa, utatupwa kwenye giza, utatupwa huko kwenye shimo, kwa sababu umedhihaki na umedharau, umeogopa watu. Basi sikiliza, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako. Tazama hii iliyo yako. Akaambiwaje? Tazama hii iliyo yako. Maandiko anasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Wakamnyang'anya alichopewa. Swali letu la pili, aliogopa hasara ya nini? Aliogopa hasara ya nini? Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisite kusapoti huduma hii kwa sadaka zako. Tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Kwa hiyo sadaka yako ni muhimu sana, mchango wako ni muhimu sana ili kufanikisha zoezi hili la ujenzi wa kanisa, ili watakatifu wa Bwana waweze kusali mahali hapa. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki. Tunaingia kipengele cha pili, hasara ya nini?